Je, wataka kufahamu kuwa je, unaweza kuacha pombe? Unaweza kuacha bangi? Unaweza kuacha umalaya? Unaweza kuacha matusi? Unaweza kuacha tabia yoyote ulionayo? Unaweza kuacha. Je, ni kitu gani? Namba moja, ni kitu gani ambacho kitakuachisha hivyo vitu hivyo? Moja, lazima uweze kukutana na mtu ambaye anahubiri haki sana. Lazima uweze kukutana na mtu ambaye anatenda wema sana, anahubiri haki sana, anakemea sana uovu ulio kwa mtu au utakaoendelea. Lazima ukutane na mtu wa aina hiyo au mchungaji wa aina hiyo ili uweze kukaa chini yake na ujifunze sana. Jifunze sana na unaweza kubadilika. Je, namba mbili, lazima uwe ni mtu ambaye unapatikana sana kanisani. Lazima uwe ni mtu ambaye unaomba sana zaidi ya masaa mawili na kufafanuliwa na mtu kaza wa kaza, mtu ambaye ametoka kwenye namna kama hizo. Je, ni akina nani ambao unaweza kuwafuatilia na unaweza kuwatafuta na wakakuelezea namna walivyotoka kwenye hizo namna, kwenye tabia kama hizo? Je, fuatilia katika ibada za Kikosi Kazi cha Injili katika YouTube, andika Kikosi Kazi cha Injili. Kila Jumapili tuko live, kila Jumapili tuko live. Unaweza kusikiliza namna ya kuishi kwa haki, unaweza kusikiliza namna ya kupona ugonjwa wa aina yoyote pasipo kuombewa na mtu wa aina yoyote. Tunaamini mtu kumfundisha aombe mwenyewe, ila hatuamini sana kuombea sana mtu, kwa sababu kumwombea sana mtu ni kumlegeza akili au ni kumlemaza akili, kwamba aone kwamba kila wakati inatakiwa aombewe, kila wakati inatakiwa anaweza kuomba msaada fulani. Hapana, tunaamini kwamba mtu aombe mwenyewe. Mle tunaamini kumfunza mtu aombe mwenyewe, yani ajiombee mwenyewe, ili na ugonjwa ule na Mungu atakayeshuka kumhudumia anashuka kumhudumia kulingana na kazi yake anayoifanya, kulingana na kazi yake anayoifanya. Anaombaje? Kulingana na maneno ambayo atanena wakati wa kuomba. Na Mungu humshukia mtu sana, mtu yule aombaye yeye kama yeye, pasipo kuombewa na mtu yoyote. Kila wakati akiumwa anaombewa, kila wakati akiumwa anawekewa mkono. Hapana, tunaamini mtu kumfundisha aombe mwenyewe, na wengi wameomba, wengi wamefundishwa, na nikiwemo mimi nimefundishwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa sababu ya mimi kuishi vizuri, kupona kabisa ugonjwa, kupona kabisa magonjwa aliyokuwa yananisumbua mwili mzima, kupona kabisa, kuacha bangi nilizokuwa nikivuta, kuacha sigara nilizokuwa nikivuta, kuacha ujambazi ambao nilikuwa nikiufanya. Nilikuwa nikiiba fedha, nikitumwa mahali fulani, naenda kubeba zile fedha nakimbia nazo, au unaiba sofa za watu unaenda kuuza, au unabaka watoto, unabaka watu wazima. Ndio zilizokuwa tabia zangu. Lakini kwa mahubiri yake na mahubiri yake yaliyo ya haki sana, yaliyofundisha kwamba mwanadamu anatakiwa kuishi kwa haki, mwanadamu anatakiwa kuishi kwa haki. Na akaniambia kwamba wewe uwe unaomba sana, uwe unapatikana sana kanisani, uwe unapatikana sana kanisani ili ufahamu wako ubadilike sana kulingana na wewe ulivyokaa kwenye uovu muda mwingi. Basi kanisani utakaa sana zaidi ya ulivyokaa kwenye uovu ili uweze kubadilika ufahamu. Na ni kweli nimebadilika. Kwa wewe unavyoniona nimebadilika sana. Nilikuwa mlevi chaka chaka. Nilikuwa mlevi ambaye sitamaniki kabisa. Naongea haya sio kwamba naongea kama porojo tu fulani, yani niko kupiga story, ila nataka mwanadamu angalau ujue kwamba inawezekana wewe kuishi bila kufanya dhambi na inawezekana kuishi bila kutenda dhambi ya aina yoyote. Fuatilia katika ibada hizo. Andika YouTube Kikosi Kazi cha Injili, kule utakutana na clip, utakutana na mafundisho ya nyuma na ya sasa na yatakayoendelea. Utakutana na yatakayokujenga, yatakayokufanya wewe uishi mpaka wanadamu watasema kweli wewe umebadilika, wewe sasa hivi sio yule tuliyekuwa tunamuona nyuma. Ni kweli, ni kweli, ni kitu kigumu sana ambacho ni vigumu sana, lakini ni kitu ambacho ni chema sana. Ni vigumu sana, ni kweli. Ni unaweza ukaona ni ugumu yani nianze kufuatilia habari za kuhusu Mungu. Mbona kama zinanichosha? Hapana. Kama zina, kwa nini uchoki kufuatilia umalaya fulani mtandaoni? Kwa nini uchoki kufuatilia mtu fulani kafumaniwa mtandaoni? Na nikwambie mwanadamu, taarifa ndio zilizokuharibu na ni taarifa ambazo zitaweza zikakubadilisha, zikakujenga ufahamu wako, Ni taarifa ambazo zinaweza zikabadilisha mfumo kabisa wa kuishi wa maisha yako. Nikutakie katika siku njema na ufuatiliaji mwema. Asante.